Na kwingineko, viongozi wa nyumba kumi eneo la Shikhambi viungani mwa mji wa Kakamega wameitaka Wizara ya Usalama pamoja na Inspekta wa Polisi Japheth Koome kuhakikisha pia wao wameingizwa kwenye orodha ya walinda usalama haswa mashinani, jinsi ilivyofanywa wazee wa vijiji kuhakikisha wanalipwa marupurupu. Dan Ndunde na Bwayo ni mwanahabari wetu ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Ni semi zinazofuatia mswada ambao ulipitishwa na wabunge katika bunge la kitaifa kuhakikisha kuwa wazee wa vijiji wanalipwa angalau shilingi 10,000 kila mwezi kutokana na kazi yao.
Sisi kama nyumba kumi tunaomba, kwa sababu tunafanya patrol, tunaomba serikali ikiongozwa na Rais William Ruto na Kindiki, tafadhali nyumba kumi wanafanya kazi ngumu kuliko polisi. Tunataka mtuweke kwa budget. Wakati wafanyakazi wa serikali wanalipwa, hata sisi tulikuwa tunapewa kitu kidogo, inaitwa ya macho ama ya majembe. Tunapewa kitu kidogo ndo tunasafisha manguo. Hata ukiona nguo yangu sasa ni chafu, sina pesa ya kununua sabuni. Tunaomba tunapewa hata airtime ya kupatrol tukiongelesha Kindiki, tukumbuke sisi, tupee kitu ya macho ama majembe, kitu ambayo tukienda usiku tukirudi asubuhi unapea yako bibi kitu ananunua maziwa. Lakini kwa saizi tunafanya kazi hata shilingi moja kwa mwaka mzima hakuna kitu tunapata.
Viongozi wa nyumba kumi sasa wanadai ndio ambao wanafanya kazi ya ziada kwa kuhakikisha kuna usalama vijijini kuliko wazee wa vijiji wanaojulikana kama mkasa, na sasa wanaitaka Wizara ya Usalama kuona kwamba wao wanastahili kupata pesa hizo na jambo hilo kuwekwa kwenye bajeti ya mwaka ujao.
Watukumbuke vile mwenzangu amesema, sisi nyumba kumi tunafanya kazi, hatulali usiku humo. Pia sisi nyumba kumi hata tukishika mwizi tunaenda paka kotini, tunaandikisha statement, tunatoa, tunafuatilia mwizi mpaka tujue amefungwa. Kwa hivyo tunaomba serikali ambayo inasimamia watukumbuke.
Wameyazungumza haya eneo la Shikhambi viungani mwa mji wa Kakamega baada ya kukamata wezi wa ng'ombe wanaosumbua eneo hilo.
Vijana hawana kazi, ndiposa vijana wameamua sasa kukuja kwa mchezo wa kwanza kufanya nini? Wakipata kitu ya mtu wanachukua, kwa sababu hawana kazi. Zile makampuni saizi haziko. Kwa mfano ukiangalia kampuni kama West Kenya, Mumias, Butali, ni kampuni zilikuwa zimechukua vijana wengi sana na walikuwa wanapata pale mapato yao ya siku. Lakini sasa ukiangalia saizi hakuna. Gharama ya maisha iko juu. Saizi mtu akikaa chini anaona ni bora nipate ile yenye imeshaundwa iko tayari na nenda nachukua.
Katafuta kwa mahindi sikupata ng'ombe yangu. Nikafuata miguu nikakuta ng'ombe watu wamefunga wanataka kutupa kwa tukutuku. Ndio hapo walitaka kunipika, nikaanza kupika mayoyo. Ni hapo wesi hao walitoroka, wakawacha tukutuku yao hapo. Baadaye watu walikuja na wakakuwa na hasira kwa maana walikuwa wameibiwa ng'ombe kila siku, tuka imekuwa imefungiwa hapo juzi Jumapili, wakabeba vitu yote. Sasa ndio walikuwa na hasira, wakaona hata hii tukutuku ndio zinafanya nini? Sinabeba, sinatembea usiku, sinabeba vitu. Sisi wenyewe kwanza wasasi wa vijana na wasasi wetu hawata, serikali ikiuliza hao wezi wanatoka wapi? Wanatoka kwa sisi. Wasasi wetu ni wabaya, hawataki kutambua watoto wao.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.